Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Wabunge nchini Ufaransa wameiangusha serikali. Wabunge nchini Ufaransa wamepiga kura kutokuwa na imani na serikali, hatua ambayo imelitumbukiza taifa hilo katika mzozo mkubwa wa kisiasa unaotishia uwezo wa serikali kukabiliana na nakisi ya bajeti. Wabunge wanaoelemea mrengo mkali wa kulia na wa kushoto waliungana kuunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Mkuu Michel Barnier kwa wingi wa kura 331. Sasa waziri mkuu huyo anapaswa kukabidhi barua ya kujiuzulu pamoja na serikali yake kwa Rais Emmanuel Macron, hatua inayofanya serikali yake iliyodumu kwa miezi mitatu kwa miongoni mwa zile zilizokaa madarakani kwa muda mfupi zaidi tangu mwaka 1958. Vyama vya mrengo wa kulia na kushoto vimemwadhibu Barnier kwa kutumia kwake madaraka yake maalum ya kikatiba kutekeleza sehemu ya bajeti ambayo haiungwi mkono na umma bila kupata idhini ya bunge, ambako serikali haina wingi wa kutosha. Rasimu ya bajeti hiyo ilikuwa inataka euro bilioni 60 ili kuziba nakisi. Kabla ya kupiga kura, Barnier aliwaambia wabunge kwamba nakisi iliyopo isingeliweza kuondoka kwa hoja ya kumuondoa yeye madarakani na kwamba serikali yoyote itakayokuja baadaye itakumbwa na tatizo hilo hilo. Hata hivyo, hii ni mara ya kwanza kwa serikali kuangushwa. Hii ni mara ya kwanza kwa serikali kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni tangu mwaka 1962, na ni hatua ambayo wachambuzi wa mambo wanasema ilichangiwa sana na uamuzi wa Macron kuitisha uchaguzi wa mapema mwezi wa Juni mwaka huu, ambapo matokeo yake yalikuwa ni bunge lililopasua likiwa na wabunge wengi kutoka upinzani. Kutokana na kuporomoka kwa serikali hii, sasa Ufaransa inaelekea kumaliza mwaka huu bila serikali madhubuti wala bajeti ya mwaka 2025. Ingawa katiba inaruhusu kuchukuliwa hatua maalum ambazo zitaepusha kufungwa kabisa kwa shughuli za serikali kama ilivyo kwa Marekani. Kwa upande mwingine, mpasuko wa kisiasa wa Ufaransa utadhoofisha zaidi Umoja wa Ulaya ambao tayari unakabiliwa na kuporomoka kwa serikali ya mseto nchini Ujerumani, wiki chache kabla ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kurejea ikulu ya White House mwezi ujao. Lakini pia zinatajwa athari nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi anayemaliza muda wake Sebastien Lecornu ameonya pia kwamba mpasuko huo unaweza kuathiri msaada wa Ufaransa huko nchini Ukraine. Chama kinachoelemea mrengo mkali wa kushoto LFI kimemtaka Rais Macron mwenyewe kujiuzulu pia. Kiongozi wa mrengo mkali wa kulia Marine Le Pen, ambaye kwa miaka kadhaa amekijenga chama chake cha National Rally kama serikali inayosubiri kuapishwa, amesema ingawa hashinikizi kujiuzulu kwa Macron, lakini shinikizo dhidi yake litazidi kukua na hatimaye mwenyewe atapaswa kuchukua uamuzi kama huo. Ikulu ya Elysee imesema Rais Macron atahutubia taifa hivi leo, huku vyanzo vitatu vya tofauti vikiliambia shirika la habari la Reuters kwamba huenda rais huyo atateua waziri mkuu mpya haraka kabla ya Jumamosi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yameikumba Ufaransa. Siku ya jana tulikujuza kwamba kuna uwezekano mkubwa bunge likapiga kura ya kutokuwa na imani na serikali, na hatimaye limepiga kura hiyo katika hatua ya kumwondoa waziri mkuu Bwana Michel Barnier, lakini mpango mwingine ni kutaka Rais Emmanuel Macron mwenyewe ajiuzulu. Kuna mambo mengi ambayo yamesababisha kutokuwa na imani na serikali ya Rais Macron, na miongoni mwao ni pamoja na bajeti inayo iliyopo nchini na hali ya maisha katika taifa hilo la Ufaransa, kadhalika na hali katika eneo la Ukraine na mambo mengine ambayo yametokea barani Afrika baada ya kuondolewa kwa jeshi la Ufaransa na kushindwa utekelezaji wa shughuli za kijeshi huko Afrika. Basi endelea kuwa nasi, utakuwa ukifahamu mengi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.